إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye halaka yetu ya kitabu Ubora wa Dini ya Kiislamu, mlango wa tatu unaozungumza nini maana ya Uislamu. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab akaeleza kwenye mlango huu yanayofungamana na maana ya dini ya Kiislamu. Akasema, Allah amrehemu, Uislamu maana yake ni kusalimisha moyo wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia yeye Mungu mmoja ibada. Akataja miongoni mwa dalili aya kwenye Qur'an, vile vile akataja miongoni mwa dalili ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoswihi kuhusiana na maana ya dini ya Kiislamu. Tukasimama kwenye hadithi inayofungamana na almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na yeye kutokamana na maneno yake, wakadhalika kutokamana na vitendo vyake. Hadha huwa almuslim alkamil walmuslim alhaqiqi, Muislamu aliyekamilika Uislamu wake, na huu ndiye Muislamu wa kiukweli wa kiuhakika, ya kwamba hakufanya ikhtisar ya Uislamu ni kuswali na kuhiji na kufunga alafu basi akayawacha hapo, bali aliendelea katika maana ya Uislamu ni kwamba Waislamu wasalimike na yeye kutokamana na maneno yake na vitendo vyake. Kwa hivyo utakuta kwenye mlango huu wa pili Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ametufundisha mambo mawili ya msingi sana. Jambo la kwanza ni kwamba Uislamu unafungamana na mambo yanayohusiana na moyo, aqida. Uitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na yote yanayomhusu yeye Allah tabaraka wa taala, basi huo ni mwenye kusimama alipotaka Allah tabaraka wa taala. Kisha akatueleza maana ya pili ya Uislamu ni mambo yanayofungamana na vitendo, kuswali, kufunga na mengineyo. Na miongoni mwa hayo ni haya tunayozungumza, watu wasalimike na maneno yako. Kwenye mlango huu ningependa kukamilisha na kuufunga pengine leo na kesho insha Allahu taala kwenye nasaha zinazofungamana na maafa ya ulimi, kwa kuwa Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ametutajia almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na yeye kutokamana na maneno na vitendo. Ni sharti tuelewe maafa ya ulimi ili uweze kujizuia, na tuingie kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, idha'u nnasi bilqawli au bilfi'li, kumuudhi mtu na kuudhi watu kwa maneno au kwa vitendo, dhambun kabir, ni madhambi makubwa sana. Mwenyezi Mungu anakasirishwa na madhambi hayo, na madhambi haya yanamdhuru mwanadamu anapoyafanya. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Ahzab 58, Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, na wale wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, bighairi maktasabu, bila ya makosa yoyote, pasi na haki yoyote ile, ukaudhi watu tu. Wako wanadamu sampuli hiyo, yani mezoea yeye maudhi, si barabarani, kwenye magari na matuktuk, ili mradi tu waudhike wale wengine, ima kwa kupaki gari yake vibaya. Tukieleza hapa masala yanayofungamana na idha ul muslim, hakuna hata mmoja atakayetoka hapa kwenye hizi nasi ambazo tunazozizungumza. Wenye magari barabarani wana maudhi yao, wenye maduka wana maudhi yao, majirani wana maudhi yao, mafundi wana maudhi yao. Maana mpeleke kitu hivyo huchengeza tu wala hakimaliziki, yale maudhi pia. Tumefahamiana vizuri. Matajiri kazini wana maudhi yao, waudhi wafanyaji kazi, mshahara mpaka mwezi mwingine waingia, wenyewe wakwambia mshahara wetu sisi tupokea tarehe 60. Mmoja ananiambia ustadhi, sisi mshahara wetu pokea tarehe 60. Akanishangaa, tarehe 60, manake baada ya miezi miwili ndo apewe mshahara wa mwezi wa kwanza. Kisha ule mshahara wa mwezi wa pili ataupokea mwezi wa tatu, tarehe 60 manake. Lazima ucheleweshe wafanyaji kazi mishahara yao. Haya, wafanyaji kazi nao wana maudhi yao kwa mabosi zao. Kila mmoja ana balaa chungu mzima kwenye masala yanayofungamana na idha. Mwenyezi Mungu asema wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike pasi na haki na misingi yoyote, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hawa wamekuwa na madhambi ambayo ni makubwa. Ulimi, ndugu zangu katika iman, ni kifaa au ni kiumbe kidogo sana, lakini yanayotoka kwa hicho kipande cha nyama kidogo basi ni makubwa hata hayaelezeki. Ndio sheria yetu ikaja kutoa tahadhari kufungamana na kiungo hichi ambacho ni cha ulimi. Na ukitaka kujua kwamba ulimi maafa yake ni makubwa sana na ni kifaa cha muhimu sana unafaa ukitumie kwenye ambayo ni ya haki. Watizame mabubu, atazungumza na mikono na kupiga watu makonde, ataka watu wamfahamu. Haya makonde na kutoa mato na kuonesha ishara, kama ishara hujaelewa atakwenda kutukua kitu chochote akuoneshe kwamba nakusudia hichi, amekosa kuzungumza. Sasa wewe ulimi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya bado unazungumza, utumie kwenye mambo ambayo ni ya kheri, na mambo ya kheri yako mingi. Kwa nini hizi ndimi zetu hutukui msahafu kutoka na usubuhi ukaanza suratul Fatiha mpaka mwisho minal jinnati wan nas? Kama wapenda sana kuzungumza wewe, tukua msahafu usome umalize wote, anza tena mwanzo. Hii ni kheri kuliko kuketi kawa yule amesema, yule amefanya, yule alikuwa amesimama kisha akaketi. Haya yote hayana faida ya aina yoyote. Na kama huna la kufanya, kaa kimya, nyamaza. Amalan biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khairan, basi aseme ambayo ni ya khairi, au liyasmut, ama nyamaze. Nyamaza kimya tu bwana, huna cha kusema cha khairi, nyamaza kimya. Bila hivyo utakuwa unajitia kwenye maafa ambayo ni makubwa. Katika hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, man najatu, barabara ya kuokoka na kufaulu hapa duniani. Qala, Mtume akamwambia, amsika alaika lisanak, Zuia ulimi wako, zuia ulimi wako, kisha lia kwa madhambi uliyoyafanya. Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya dunia kama mtu kuzuia ulimi wake. Ikaja kwenye hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna ahadakum la yatakallamu bikalima, hakika mmoja wenu anazungumza kilma kimoja, kilma kile kikawa kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikampeleka sehemu ambayo ni ya mbali kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaweza mtu akazungumza kilma kimoja kikawa ni maafa yake yeye hapa duniani na kesho akhera. Kilma kimoja tu ukazungumza ukazungumza ukazungumza, basi kilma kimoja kikatukuliwa, ikawa ni sababu ya wewe kuingia wapi? Kuingia peponi. Na kilma hicho hicho kimoja unachozungumza na ukakisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakichukua, baada dhalika kinakuwa ni chenye kukuangamiza hapa duniani na kesho akhera. Tizama ndimi zetu sisi Waislamu tunavyozitumia kwenye mambo ambayo ni ya hatari. Wanazuoni wametusalsilia hapa, miongoni mwa mambo hayo shahadatu zur, mtu kutoka ushahidi wa uongo wakati anaposhuhudia baina ya wawili walioteta, anatoka ushahidi wa uongo, na Mwenyezi Mungu amelikataza hili, fajtanibu rijsa minal awthani wajtanibu qawla zur, Suratul Hajj aya ya 30. Jiepusheni masanamu na jiepusheni kuzungumza maneno ya uongo, shahadatu zur. Usisimamishwe kwenye kesi ya yoyote yule na huijui wewe, hata hujui mwanzo wala mwisho. Kuna watu wana roho ustadhi, yaani wewe kesi hujui hii nyumba ilianzaje wala ni vipi, wala hujui haya mambo yaliyotokea baina ya fulani na fulani yameanza vipi, basi ukajitokeza tu na ukawa wazungumza kwa jura kweli kweli, na ukamfuata yule bwana nyumbani kwake. Kesi ni kesho, wewe tulia tu, tulia, utaona namna nitakavyozungumza, watoto watashangaa pale, yani nitaileta hii story, yani wewe mwenyewe utafurahi, nakwambia. Ona sifa, unatoa ushahidi wa uongo na Mungu anakwambia fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ama yanayotokea kwenye makoti kule, huitwa wale shahidi wa kwanza akapanda tena mtu bana mbele za umma bana, tena na akashika na msahafu akaapa hasa, mimi fulani nashuhudia kwamba ushahidi nitakaotoa hapa ni ushahidi wa haki, na hajui kitu kuhusiana na ile kesi. Yeye ampewa 4,000 5,000 peke yake. Ndaa hii ndaa ina taabu, ndaa hii ndaa ina taabu kweli kweli. Basi apande pale, ilitokea na tarehe fulani, huyu alikuja kwangu, yule maskini, mimi nilikuja kwangu wewe, nakwambia ulikuja kwangu wewe. Subhanallah, yani ili mradi tu ataka kuonyesha umma kwamba yeye ni mkweli kwa yale anayozungumza. Shahadatu zur, hili ni jambo limeenea katika mujtamaa, katika kila njia. Ukija kwenye kesi ya mke na mume, mtu atatoka ushahidi wa uongo, Sheikh. Nini? Eti wao ni family ya mke ama mtu yeye ni family ya mume. Aijua haki iko wapi na ajua mwenye makosa yuko ni yupi, lakini kwa kuwa ni jamaa yake, sasa asimama kweli kweli na kuelezea ya uongo, akambandika mwenzake na akamchifua. Chunga sana Sheikh, shahadatu zur, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako. Manake sisi hayo mawili ndio yetu makubwa, tumeyafanya haya ndiyo msingi wa sisi kufanya maasi. Kama ni ndugu utasikia damu nzito, damu nzito eh? Kwa hivyo kwa kuwa damu ni nzito, manake ndugu yake yule, damu si maji. Sasa kwa kuwa damu ni nzito, damu ni nzito na damu si maji, yeye atakuwa upande wa ndugu yake hata kama ana makosa. Hii peleleza sana, tupenda sana kuitumia hii. Ya pili, mtu atakwambia Rafiki yake yule bwana ni mwanangu wa damu, uliozamini kuanzia nasari tuko pamoja. Sasa kama msoma pamoja ndio imekupa wewe ruhusa ya kuzungumza urongo kwa kuwa ni rafiki yako. Na tumeliweka hili mpaka tumelizoea. Yule mwenye kesi pia mwenyewe hana wasiwasi, ajuazi mashahidi ni Ali na Ibrahim na Salim, hao wanangu wa damu hao. Kwanza hao wanangu wa damu, kisha alafu kila mtu tunampigia 5,000 5,000. Ana fakhri yeye kwamba ile kesi atashinda kwa sababu ana wenzake waongo wenzake na matapeli wenzake watakaomsaidia kuzungumza maneno ambayo ni ya uongo. Mwenyezi Mungu amekataza shahadatu zur na kaulu zur. Vile vile mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi aliposema, ala unabbiukum bi akbaril kabairi, je, siwaelezei nyinyi madhambi makubwa? Thalatha. Yani mtume hili akalisema mara tatu, siwaelezei nyinyi madhambi makubwa, siwaelezei nyinyi madhambi makubwa, siwaelezei nyinyi madhambi makubwa. Qulna, masahaba wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini tuelezee? Qala, mtume akasema dhambi la kwanza kubwa kushinda yote, al-ishrak billah, kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunazungumza akida hapa sisi, darsa yetu ni akida, mpaka tupige msasa hizi roho hizi, uzitie jiki, usugue na waya, ziwe safi, alafu sasa ndo tusonge kwenye mengine. Kwa hivyo mtume akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika akbarul kabair, kushinda zote. Thaniyan wa uququl walidaini, na kudharau wazee wawili. Wazee wawili ikiwa hukai nao kwa wema, shekhe, huu ni msiba mwingine, na tunao hapa kuanzia mimi mzungumzaji hapa kwenye kudharau wazee wawili. Ili jambo limeenea katika mujtama. Vijana wenzangu, mniangalia, mtume wetu asema uququl walidaini, kudharau wazee wawili. Kudharau wazee wawili, hili ni jambo ambalo wengi katika watoto wamelipa kipaumbele. Ndio maana wewe ukitizisha sisi tuko maskani tu, miaka ngia miaka toka, upati kazi wala upati kibarua. La zaidi mwanangu ni kubaya, si kubaya, nkuzuri. Mbona wengine wana kazi? Una matatizo wewe, tafuta kwa nini wewe hufungukiwi, tafuta. Hebu nenda kafungue faili inayohusiana mafungamano yako wewe na Mola wako. Hebu isome ile faili ikoje. Fungua faili, peji ya kwanza, swala. Swala zako wewe na Mola wako zikoje? Kisha fungua, tizama saumu zako, tizama usomaji wako wa Qur'an, tizama yote yanayofungamana na ibada. Tizama wewe na mzazi wako, mafungamano wako wewe na mzazi wako yakoje? Utakuta katika hayo, wakati unapitia zile faili, utakuta kuna moja, kuna dosari pale. Ni lazima, iwezekani uwe katika siratan mustaqima kisha Mungu asikufungulie. Ni kwa muda pengine kidogo, ile mitihani ya kuangalia imani yako, lakini mwisho wa siku atakupa kazi na utakuwa na maisha yako. Lakini ikiwa miaka ngia miaka toka, ndugu yangu, una matatizo utapata. Na ukitizama utakuta kwa wazazi. Bora utizame, ujitizame kwamba wewe ni mkosefu. Usijitizame kwamba wewe ni sahaba. Usitizame ile faili ikiwa wewe wajiona ni sahaba. Huwezi kufanikiwa shekhe, hufanikiwi katu, nakwambia. Njoo na karatasi zimejaa begi lile kubwa la safari, weka digrii, weka digiro, weka sijui nini zote weka pale. Ukishakumaliza Kenya skuli zote na madarasa zote, funga safari, nenda nje, nchi za nje huko Arabuni, kasome pia maliza. Funga safari, nenda nchi za uzunguni, kasome pia umalize. Maadamu huishi vizuri na mzazi wako, huishi vizuri na mzazi wako, humuheshimu kwenye kuzungumza naye, kwenye kumsikiza anayokuambia, kwenye kumsaidia, kwenye yote yale atakayokuwa, maadamu una khalal hapo, Elewa ndugu yangu, utapoteza wakati. Regea nyuma, piga breki, gari iko spidi sana hiyo. Wenyewe kwambia utauma 10 hupati hata moja. Hupati ndugu yangu. Utakwenda mbio mpaka umri wako utamalizika. Na siri si nyingine Sheikh, ni mzazi wako, roho yake haijafunguka kwako, haijafunguka. Ameketi masaa 24 afikiria mambo yako tu, afikirie ujeuri uliokuwa nao, afikiria kutokumsaidia, afikiria dhiki ulizomtia, afikiria kila kitu. Wewe afikiri shekhe, huu Mungu shekhe, Mungu yuaona bana. Mungu aona kwamba mzazi wako hana furaha na wewe. Tuchunge sana na tutoke kwenye uququl walidain, tuingie kwenye birrul walidain. Birrul walidain wakati wako hai, Mwenyezi Mungu ashatuambia wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuwa mnyenyekevu lolote lako Sheikh, huwezi wewe bana kufungukiwa ikiwa mambo yako humwambii mamako bwana. Mweke machi, maana nimekuja mimi mwanao, nina azma ya kufanya 1 2 3, maana naomba dua zako, naomba radhi zako, naomba uniridhie ili jambo Mungu anifungulie. Ma unakwenda likiwa lolote kalotokea, umerudi, maana nimefanya kadhaa nikafanya kadhaa, lakini imekuwa hivi na hivi, nifanye vipi? Mtake ushauri ili mzazi wako awe radhi na wewe na awe ni mwenye kukuombea. Wakana muttakian, Mtume alikuwa ameegemea. Fajalasa, akakaa, waqala, kisha akasema, wa qawlu zur, na kutoa ushahidi wa uongo. Nukta tunaozungumza hapa, kutoa ushahidi wa uongo, akawa anaikariri. Famazala yukarriruha, akawa Mtume anaikariri wa qawlu zur, wa qawlu zur, wa qawlu zur, mpaka masahaba akasema, tukasema laitahu sakata, twatamani anyamaze. Hiyo qawlu zur anavyoikariri, na kuikariri kwake hakuikariri hivi hivi, anaikariri kwa sababu ya uzito wa swala kama hili. Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Tutakuja kwenye mengine yanayofuatia yanayofungamana na ndimi zetu katika maisha tunaoishi, namna tunavyozitumia kwenye barabara ambayo si sawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.